Halaltum bihi ij'aluha makanan lisalatikum wa ibadatikum, hizi nyumba iwe ndio mahali mtamwabudu Allah, mtakuwa mnasali na mambo yenu jumla ya dini. Kauli hii aktharu almufassirin wanasema kanat banu Israila la yusalluna illa fi kanaisihim wa biyaihim, Bani Israila walikuwa hawasali ila mahali pa ibada maalum palipotengwa. Yani zama za Bani Israila mtu haruhusiwi kusali mahali popote, lazima aende pale ambapo ni nyumba ya ibada, kama ni kanisa zao au sehemu waliojenga za ibada zao. Kwa hivyo haruhusiwi na haikubaliwi ile ibada kwao. Sasa Firaun alipotoa vitisho baada ya kushindwa na Sayyidina Musa, kuona watu wengi wanamwamini Musa, amara Firaunu bitakhribiha wa man'ihim min as-salah. Firaun alitoa amri zile nyumba za ibada zote za Bani Israila zivunjwe na wakatazwe kufanya ibada, yani wasionekane sehemu ya wazi wanafanya ibada ili watu wasivutike na wao. Kwa hivyo Firaun alipotoa amri hii, umiru an yattakhidhu buyutahum, an yattakhidhu masajida fi buyutihim wa yusallu fiha. Ndio ikaja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba zile nyumba zao wafanye ndio misikiti. Kwa sababu ya hofu ya Firaun, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa ruhusa mtu asali ndani ya nyumba yake, afanye ibada zake pale ndani. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala lingine akamwambia, wa aqimu salah, na mudumu kusali, msiache kabisa sala, dawimu alaiha wa adduha bikhushu'in wa ikhlas, sala itekelezeni kwa wakati wake na muisali kwa unyenyekevu inavyotakiwa. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametoa wasia kwamba Bani Israila wasiache kusali, wadumu na sala? Wanasema ulama, innaha wasilatun ila tafriji alkurub. Imam al-Qurtubi anasema sala ndiyo njia kubwa ya mtu kuweza kujitoa kwenye makero. Yani sala ina nguvu ya kumwondolea mtu makero alionayo. Na As-Sa'di katika tafsiri yake anasema innaha ma'unatun ala jamii alkhair, sala inasaidia mambo yote. Sala inafanya kazi kubwa kwa mambo yote ya mu'min katika maisha yake. Na katika hadithi imekuja, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu amrun salla, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizongwa na mambo mazito hukimbilia sala, anasali. Dalili ya kwamba sala ina nguvu ya kutatua shida za mu'min. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutueleza habari hii, Bani Israila wakafuata maelekezo, wakawa wamejitenga, wamejikusanya sehemu moja, majumba maalum wanasali na kufundishana dini. Baadhi ya ulama wanasema kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewapa maelekezo haya? Wanasema hadhihi tawjihat alkarima inna mimma yu'inu almu'minin ala bulughi ghayatihim an ya'tazilu ahla alkufri walfusuq walisyan. Moja katika njia umma wa Kiislamu kupata kukamilika malengo yao na kupata nasri na falah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watakana wajitenge na watu waovu wenye kufri na maasi na shirk, wawe kando na wao kabisa. Alafu lingine, an yastainu fi hayatihim bisabri wassala, na ndani ya maisha yao wawe wanadumu kusali na kusubiri katika mambo yanayotokea. Wa an yuqimu hayatahum ala almahabbati sadiqa fima bainahum, alafu njia moja ya mafanikio kwao, maisha yao yawe ya undugu baina yao, undugu wa kweli, wal ukhuwati alkhalisa, alafu wawe na mapenzi baina yao na ushirikiano. Wa alla yaj'alu tawakkulahum illa ala Allahi wahdahu, na wamtegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Nabii Musa aliwaambia wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muslimin. Haya ndio mambo huleta nusra kwa umma. Allah subhanahu wa ta'ala.
Alipowapa wasia huu ulifanya kazi kwa Bani Israili. Firaun alipoona kwamba Bani Israila wamekuwa sasa na mpangilio wa dini yao, akaanza kuwatafuta Firaun kutaka kuwatesa na kuwaua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaribu kumkanya Firaun kwa njia ya kumpa mitihani. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad akhadhna ala fir'auna bis-sinin wa naqsin min ath-thamarat la'allahum yadhakkarun. Mwenyezi Mungu alileta ukame ndani ya nchi ya Misri, ukame ulio mbaya kabisa, wakawa na njaa kweli watu wa Firaun ndani ya Misri. Ulama wanasema wa naqsin min ath-thamarat, kulikuwa na uhaba wa chakula, matunda. Wanasema kanat an-nakhlatu la tahmilu illa nakhlatan wahida, ilikuwa mtende unazaa tende moja peke yake. Yani Mwenyezi Mungu aliwabana na njaa. Alafu walipoona zile dhiki wakasema hizi ni nuksi za Musa, amebadilisha dini ambayo ilikuwa ndio dini ya haki. Watu walikuwa hawana dhiki hizi, hizi zote ni balaa za Musa. Wakamfuata Nabii Musa wakamwambia, mahma ta'tiyana min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimuminin. Kaambia Musa, wewe endelea na uchawi wako, lete miujiza yako ambayo unaiona, lakini haitubabaishi sisi, hatutakuamini. Yani wakaendelea na dhulm na ufisadi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa arsalna alaihim tufan. Walipokuwa hawataki kurudi kwa Allah, Mwenyezi Mungu akawaleta mateso mengine, akawaletea tufan. Tufani wanasema kathratul amtar almutlifati lizuruu wathimar, ni mvua ambazo zinanyesha mfululizo mpaka mwisho. Mvua zile zinaharibu mashamba, majumba yao, hawana sehemu ya makao. Watu wa Firauni wakamwambia Musa, muombe Mola wako atuondolee mafuriko haya, tutakuamini. Mafuriko yalipotoweka hawakumwamini Musa alayhi salatu wassalam. Allah anasema waljarad, baadaye tukawaletea mateso mengine, tukawaleta nzige. Faakala zuru'ahum wa ta'amahum hatta akalu thiyabahum, nzige wale wakatapakaa kila mahali, wakala vyakula vyao wa mashamba yao mpaka wakawa wanakula na nguo zao. Watu wa Firaun wakamwambia Musa, muombe Mungu wako atuondolee hii shida. Walipoondoka wale nzige hawakuamini. Allah anasema walqummala, tukaleta chawa. Chawa Mwenyezi Mungu aliwaleta wakatapakaa katika majumba yao, ikawa wanaoingia watu kwenye nguo zao, kwenye malazi yao, kila mahali. Hawakuamini watu wa Firaun. Allah anasema wadhafadia, baadaye tukaleta tena vyura, wakajaa wengi kabisa. Malaat buyutahum wa furushahum wa mataahum, wakawa kila mahali wanapatikana, kwenye nyumba zao, vyakula vyao, wanaingia kila sehemu ya maji, yani hawana raha. Wanasema ulama, wa idha takallama wahidun minhum wathabat adh-dhifda'u ila fami, mpaka ikawa sasa hofu, mtu akizungumza yule chura hukaribia hata kuingia kwenye kinywa chake. Wakarudi kwa Nabii Musa amuombe Allah waondolee. Nabii Musa alipoomba wakaondoka, wamebaki vile vile. Mwenyezi Mungu asema wadama, mateso ya mwisho walioletewa damu, yani sarat miyahuhum daman, maji yao yakawa ni damu. Mufassiri wanasema fama yastaquna min bi'rin wala naharin illa wajadu daman, wakienda kwenye kisima, mtu akiteremsha ndoo yake anavuta yale maji, yakishafika kwake yanabadilika na kuwa damu. Ndani ya nyumba yake, kama ana chombo kina maji, tanki ya maji, akifungua amechota yale maji, kuna akuta ni damu. Isipokuwa Bani Israil wao wanakunywa maji kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayatul mufassalat, tulileta mateso haya, lengo la Allah ni kuwatia adabu, la'allahum yathubuna ila rushdihim, ili warudi kwa Allah, waone udhaifu wao wa quwwatu khaliqihim, na namna gani Mwenyezi Mungu ana nguvu ya kuwatesa na kuadhibu. Lakini Allah anasema fastakbaru wa kanu mujrimin, Wakazidi kiburi na wakaendelea na maovu yao. Hapa baadaye insha Allah tutakuja kuona Mwenyezi Mungu alichukua hatua gani nyingine. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.